ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ويقول تبارك وتعالى أيضا: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. السادة الحاضرون، لكل مقام مقال ولكل مقال رجال. Kila makamu yana maneno yake na kila maneno yana na watu wake. Ni kitu cha kupendeza ikiwa maneno yatakuwa na munasaba, na almunasabat takhtalif, munasabati hutofautiana, lakini maneno yakienda na munasaba huwa ni tamu sana, huwa ni raha sana. Na ndio hata ulama tafsir zile suwaru alquran wa ayatihi alkarimat wametuwekea alama za kujua as-suwaru almakkiya na as-suwaru almadaniya. Nao ni kuchungwa munasaba, watu wa Maka walikuwa namna gani, zikawa zile aya zinapoteremka zina tanasub na ile jau, watu wa Madina walikuwa namna gani. Na ndio katika wanaotambia ulama ulumi alquran ni kwamba kilma cha kalla, na kalla huwa ni neno la kutumia kutisha, sangine kufokea. Wama nazalat kalla biyathriba fa'laman walam ta'ti fi alquran fi nisfihi al'a'la. Kilma cha kalla katika sura za Madina zote hakuna maana. Kule ukiona kalla ndani ya Qur'ani, hii ni sura ya Makka. Wama nazalat kalla biyathriba fa'laman, kilma cha kalla hakikuteremka Madina katika sura za Madina. Fa'laman, jua. Walam ta'ti fil Qur'an, na wala hakikuja kilma cha kalla katika Qur'an fi nisfihi al-a'la, katika hizi juzuu 15 za mwanzo. Wewe ukitoka Alif Lam Mim sayaqulu mpaka kusikilia Suratul Isra hakuna kalla. Kalla imeanza katika nusu ya pili huku, na vile vile kule ukiona kalla huwa ni sura ya Makka, si sura ya Madina. Vitu kama hivi ni kuangalia munasaba, na ni lazima twende na munasaba, na ndio tumeona kwa kuwa tuko ndani ya juma la pili katika mwezi wa Dhulqaada, tuuzungumzie huu mwezi wa Dhulqaada. Mwezi wa Dhulqaada ni katika miezi Mola aliyotuambia, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahran, ni miezi 12. Mola akituambia namna hii kwamba miezi ni 12 fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni jambo la zamani, labda halikuanza jana wala juzi. Kisha miezi hii ambayo ni 12, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameigawanya kwenye sehemu mbili.
Ili lipatikane lile ambalo ulama watuambia katika awalim zote, alamul ashjar, alamul malaika, alamul anbiya wal mursalin, alamul bashar, kuna fadilun wa mafdhul. Minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim. Katika hiyo miezi 12 kuna arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni yenye heshima, miezi minne yenye daraja, miezi minne ambayo kwa ubora imeshinda ile miezi mingine. Ni maana ikiwa hii minne ni hurum, maana hiya fadila, ile mingine ni mafdhula. Hakadha yastantiju ulama. Kwa hiyo miezi minne hii Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipa jina au ametuambia, ameipa sifa kwamba minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miezi minne hii ambayo Qur'ani lam yubayinaha, haikutubainishia ni mwezi gani na mwezi gani na mwezi gani na mwezi gani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yule ambaye Mola ametuambia wanzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, yeye ndiye alotupa bayan ya hii miezi minne ambayo ni bora katika miezi 12, katika hutuba aliyoitoa katika Hijjatul Wadaa. Hijjatul Wadaa ambayo imepewa majina mengi, Hijjatul Kamal, Hijjatu at-Tamam wa ghairiha min al-asma. Mtume alayhi salatu wassalam aliposimama katika hutuba ya Hijjatul Wadaa akaleta bayan ya hii miezi minne ambayo kutuambia thalathatun sardun wa wahidun fard, kuna mitatu imefuatana na kuna mmoja uko peke kabisa. Hii mitatu ambayo imefuatana ni huu mwezi wa Dhulqaada ambao tuko ndani yake, na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Thalathatun sard wa wahidun fard ni mwezi wa Rajab alladhi baina Jumada wa Sha'ban, kama alivyobainisha yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqaada katika hii miezi mitatu ambayo kwamba ni alhurum iliyofuatana ndio mwezi wa kwanza, Dhulqaadati, Dhulhijjati na Muharram, kisha na mwezi wa Rajab. Hii ndio arba'atun hurum kwa bayani ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwezi wa Dhulqaada ni mwezi ambao kwamba una mazaya na khasais allati la tujadu fi ghairihi min ash-shuhur, fadhaila ambazo kwamba ziko ndani yake. Unapoisoma tarikh, unapoangalia ulama walioandika katika mambo yaliyotokea katika hizi miezi, utaona mwezi wa Dhulqaada una habari kubwa. Kwanza fikiria jina lake, kwa nini umeitwa Dhulqaada? Hivi vitu mara nyingi atakatufikirie. Unapoona kitu kina jina kadhaa, kwa nini kimeitwa kadhaa? Sababu hakuna kitu kinapewa jina likawa jina limekuja halina maana. Na kama tunavyosema saa nyingine tafsiri zetu za Kiswahili zapishana na baadhi ya vitu tunavyofasiri. Wewe angalia mathalan, sisi tutasema yaumu sabti, Jumamosi, sawa. Yaumul ahad tutasema Jumapili. Ni nani aliyosema ahadi kuwa ni mbili? Lakini mujmaun alayhi, watu wote yaumul ahad, na wakati ahadi sio mbili, kila mmoja ajua, hata ambaye hakusoma ajua kwamba ahadi sio mbili. Lakini yaumul ahad tunasema Jumapili, sawa. Yaumul ithnain tunasema Jumatatu, alikwambia ithnain ni tatu ni nani? Lakini mbona hatupelelezi kwa nini tumesema yaumul ahad na wakati ahadi ni mosi? Kwa nini hatukusema yaumul ahad Jumamosi wakati ahadi ni moja na moja ndio mosi Kiswahili? Yaumul ithnain ni mbili, kwa nini hatusemi yaumul ithnain Jumapili wakati ithnain ni mbili? Sasa sote tumekwenda bila kupeleleza, imezoeleka na hatujui ilianza wapi, lakini haya. Kwa hiyo ahad ni moja, lakini tunasema yaumul ahad, si tunasema Jumapili. Ithnain ni mbili, lakini tunasema yaumul ithnain Jumatatu. Thalatha ni tatu, lakini yaumul thulatha tunasema Jumanne. Arbaa ni tano, lakini yaumul arbaa ni nne, lakini yaumul arbaa tunasema Jumatano. Watu wote mujmaun alayhi wa musallamun fihi. Sasa Dhul Qa'dat, Dhulqa'dati. Kwa nini huu mwezi wa mfungo pili ambao tuko ndani yake umepewa jina la Dhulqa'da? Naam, Dhulhijja kila mmoja wetu ajua Dhulhijja atakwambia mwezi wa kuhiji, lakini Dhulqa'da ni wa nini? Mwezi wa Dhulqa'da ambao tusema mfungo pili Kiswahili, sumia bidhilqa'dati litaqa'udihim anil qitali fihi. Watu walikuwa wanapoingia mwezi wa Dhulqa'da ambao ndio wa kwanza katika al-ashhurul hurum al-mutatabi'a, Dhulqa'da, Dhulhijja na mwezi wa Muharram, watu kama kuna vita, kuna ghasia, kuna balaa zozote, silaha waweka chini. Yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Kwa hiyo Dhulqa'da litaqa'udihim anil qitali fihi, kwa sababu ilikuwa ikishaingia Dhulqa'da ambayo ni katika al-ashhurul hurum, Mola aliyotuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa hiyo watu ilikuwa silaha weka chini, ndio Dhulqa'da, mwezi wa kukaa. Sio kwamba hukaa wao, wao kila mmoja ataharaki na jambo lake, lakini silaha watu wameweka chini kwa sababu umeingia mwezi katika al-ashhurul hurum, mwezi wa Dhulqa'da. Tuangalia na dakika nazo zitakuwa hazituruhusu kuzungumza sana. Mwezi wa Dhulqa'da kama tulivyoona ndio mwezi wa kwanza katika al-ashhurul hurum al-mutatabi'a al-thalatha. Kisha mwezi wa Dhulqa'da vile vile ulama watuambia Mtume alayhi afdalu tahiyya wa atamu taslim i'tamara arba'a Umar, Mtume alifanya umra nne. Kilima cha Umar ni jamu ya umra, umratun, umratani, Umar. Usifie labda tumkusudia sana Umar. I'tamara arba'a Umar, Mtume alifanya umra nne na alihiji mara moja, hijjatul wada. Na zile khilafu ambazo kwamba ziko tumeziishiria asubuhi tulipokuwa katika tasjili hapa. Kuna waliosema na kutegemea hadithi za Bukhari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya hijjatul wada alihiji, alionekana yuko Arafa. Haya yote ni maelezo na pengine hadithi ziko katika sahihi, lakini baada ya kufaradhisha hija Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuhiji ila mara moja tu, lakinahu i'tamara arba'a Umar, lakini alifanya umra nne. Hizi umra ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizifanya, ulama watuambia zote zilikuwa katika mwezi wa Dhulqa'da. Mwaka wa sita Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Madina baada ya kuota ile ndoto ambayo kwamba tuelezewa mara nyingi, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka fi sanati sadisa wa ma'ahu 1400 min as-sahaba kuja kufanya umra, lakini waliposikilia Hudaybiyah fakana ma kan, mpaka ikapatikana sulhu na zile bunudu sulhu zafahamika, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kuchinja kwa sababu imepatikana ihsar. Na ihsar Mola ametutajia ndani ya Qur'ani hukumu yake. Ihsari ni ile saa mtu amehirimia hija au amehirimia umra, likatokea jambo lolote la kumzuilia asiweze kuitekeleza hija, kama ni adui, na wengine wamesema ni adui, wengine wanasema la lolote, pengine umehirimia umeshikwa mkono kufungwa, utahiji vipi sasa? Au utafanya vipi umra? Asbahta mahbusan, au umeshikwa ni maradhi ya baridi, huwezi kufanya lolote na hakuna wa kukuweza kuongoza na kukusimamia, vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya wanazuoni pia wamevizingatia ni katika ihsar. Ihsari ni kuzuiliwa. Waatimu alhajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min alhadyi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahillahu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, ihsari ndio hii ishapatikana, hakuna namna, ni kurudi Madina tu. Ikabidi tena Mtume achinje, na Qur'an tuambia wala tahliqu ru'usakum, msinyowe vichwa vyenu hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka ule mnyama wa kuchinjwa afike pale mahala pake pa kuchinjwa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akachinja, baadaye Mtume akanyoa, ikabidi tena warudi zao Madina katika mwaka wa 6. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja fi sanati sabia kufanya umratul qada. Kwa hiyo umra za Mtume zote zilikuwa katika mwezi wa Dhulqaada, na mwaka wa 8 Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoiftahi Makka, na fathu Makka ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Baadaye Mtume kwenda Taif, kisha baada ya kurudi kabla kwenda Madina alihirimia tena umra, na vile vile ilikuwa katika mwezi wa Dhulqaada. Na umra ya 4 ni ile ambayo kwamba Mtume alihirimia pamoja na hija yake, kama tulivyosema, na wenye kufuatilia wataona katika TV kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam bi akthar min 20 dalilan kwamba kana qarinan katika hijjatul wadaa, alikuwa ni qarin, yani muhriman bil hajji wal umrati, amehirimia hija na umra pamoja. Kuna ifradi, kuna tamattu'i, kuna qiran. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana qarinan. Hija yake taban ilikuwa katika mwezi wa Dhulhijja, lakini Mtume ihram ya ile hija na umra ambayo ndiyo qiran ilikuwa katika mwezi wa Dhulqaada, hata kama a'mal alizifanya katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo ulama watuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam i'tamara arba'a umar wa kulluha kanat fi Dhulqaada. Mtume alifanya umra 4 na zote zilikuwa katika mwezi wa Dhulqaada. Ndio kuna baadhi ya masahaba na baadhi ya maimamu, Abdullah bin Umar, Sayyida Aisha Siddiqiyya, Ata na wanaozoni wengine, yufadhiluna umrata Dhulqa'dati ala umrati Ramadhan. Wao wasema umra ya Dhulqa'da ni bora kuliko umra ya Ramadhani. Taban umra Ramadhani tunajua Mtume ametuambia nini? Umratun fi Ramadhana ka hajjatin ma'i. Lakini je, yeye Mtume alifanya umra ndani ya Ramadhani? La, lakini ameraghibisha. Sasa utaona kama nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na baadhi ya aima na ulama wao wamefadhilisha umra ya Dhulqa'da kuliko Ramadhani, kwa sababu umra za Mtume zote zilikuwa katika mwezi wa Dhulqa'da. Mwezi wa Dhulqa'da, katika baadhi ya mazaya zilizomo ndani, Sayyiduna Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam, ambaye ndio ashrafu anbiya'i bani Israil, ndio mtukufu zaidi katika mitume wa Banu Israil, ambao walikuwa ni wengi zaidi kuliko Kiarabu. Mitume katika Arabu sote pengine tunajua Mtume Muhammad, lakini Sayyiduna Saleh, wa ila Thamud akhahum Salih kana arabiyan, wa ila Adin akhahum Hudan kana arabiyan, na wengine, lakini walikuwa ni wachache. Akthar ya mitume alikuwa katika Banu Israil, na mtume bora katika Banu Israil alikuwa ni Sayyiduna Musa. Na ndio ukisoma Qur'ani utaona hakuna mtume aliyotajwa kwa wingi zaidi ndani ya Qur'ani zaidi ya Sayyiduna Musa, wala hakuna pengine labda hata alofika nusu yake. Sayyiduna Musa ametajwa ndani ya Qur'ani mara 133. Muhammad Fuad Abdul Baqi katika Al-Mu'jam al-Mufaras ametaja namna hiyo Sayyiduna Musa alivyotajwa ndani ya Qur'an. Lakini katika maajabu ni kwamba pamoja na kutajwa sana, na waweza ukasoma baadhi ya sura ukaona ni Musa tu, tena sura ndefu. Mathalan, isome suratu Taha uangalie habari ya Sayyidina Musa, isome suratul Qasas uangalie habari ya Sayyidina Musa, isome suratul Araf, karibu thuluthi yake ni kumzungumzia Sayyiduna Musa.
Ametajwa sana ndani ya Qur'ani, ametajwa kwa wingi, lakini hakuna ndani ya Qur'ani suratu Musa. Kuna suratu Yunus, surat Nuh, surat Hud, wa hakadha surat Ibrahim, surat Muhammad. Lakini huyu aliyotajwa kwa wingi, lao ingelikuwa yale majina ya sura ni chaguo letu, tungelipanga sura moja angalau suratu Taha, tukasema hii jamani ya surati Musa. Hii Musa namna aliyotajwa ndani ya Qur'ani na sura hii namna ilivyotajwa, lakini si mapenzi yangu wala mapenzi yako wala chaguo langu wala chaguo lako. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, mtume ambaye Mola alomsharifisha sana, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Ya ayuha alladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Msome Sayyidina Musa kwa makini ndani ya Qur'ani. Sayyidina Musa huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa ikramu nyingi sana. Inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami wa kana inda Allahi wajiha, alikuwa na wajaha, ana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu amemsemesha Musa takliman, kumsemesha. Haya yote ni ya Musa tunapoisoma Qur'an. Sayyidina Musa alosemeshwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola kabla ya Sayyidina Musa kwenda katika miqati ya Mola wake, kusemeshwa ni Mola wake na kupewa Taurat ambayo ndani kuna ahkam, na ukiangalia ndani ya Qur'ani baina ya Taurati na Injil, Sayyiduna Isa ibn Maryam kana kitabuhu al-Injil, lakini peleleza sana ndani ya Qur'ani Sayyidina Musa Isa kula akizungumzia Injil ambayo ndio kitabu chake, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah. Yeye ana Injil, lakini hebu lipeleleze neno hili ndani ya Qur'ani, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, ili ufahamu uzito wa Taurat. At-Taurat hiya al-asl, Taurat ndio asl, wal Injilu far'un anhu. Kwa Sayyidina Musa ana Taurat, Sayyidina Isa ana Injil, lakini mara nyingi ndani ya Qur'ani, wa musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nimekuja kuisadikisha Taurat, sikuja kuitangua Taurati. Haya ni maneno yataka tuyafikirie, yamekuja yafidisha nini? Sayyiduna Musa kabla ya kwenda katika munajati rabbihi, kusemeshwa ni Mola wake na kupewa Taurati hii, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, aliamrishwa afunge, na fungo yake imechukua sura mbili ndani ya Qur'an. Katika Suratul Baqara Mola atuambia, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan. Hadhihi almuwaada kanat fi 40 layla. Tulimwahidi Musa, waadna kama huwa, wa idh wa'adna, pia ni qiraa katika ziraa zilokubalika. Musa alayhi salatu wassalam aliamrishwa afunge, na fungo yenyewe ilikuwa ni siku 40, waadna Musa 40 laila. Lakini hapa katika Suratul Baqara imetajwa 40 laila. Ukienda katika Suratul A'raf utaona kuna tafsil, wa waadna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Hapa kumetajwa 30 kisha 10, 30 na 10 ndio wa waadna Musa 40 laila. Zilikuwa siku kwanza ni 30, na ikiwa ni kufunga, mbona imekuja wa waadna Musa 30 lailan isiwe 30 yauman? Kwani watu hufunga usiku, hufunga mchana, au labda ni sheria wakati wao? La, baadhi ya mufassirin watuambia 30 laila hii ni ishara kwamba Sayyiduna Musa kana yuwasil fi siyamihi, ilikuwa ana wisal katika kufunga kwake siku hizi. Yuwasil, wisal ni ile Mtume aliyotukataza, Kwamba umefunga mpaka jua limekutwa, usile chochote. Ukila haba hata kama ni moja, wisali hakuna tena, lakini usile chochote mpaka kesho tena uamka umefunga, na anil wisal. Lakini yeye alikuwa akifanya wisal, na alipoulizwa akawaambia masahaba, ana lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi. Masala ambayo kwamba mara nyingi tuwafahamishwa na kuelezewa. Kwa hiyo Sayyiduna Musa, Mola hakutuambia wawaadna Musa 30 yauma wawaadna Musa 30 laila. Sasa ilikuwa ni laila, baadhi ya ulama at-tafsir wasema liannahu kana yuwasil fi siyami, ilikuwa akifanya wisal katika kufunga kwake. Kafunga zile siku 30 mpaka alipomaliza. Fastankara Musa khalufa fami, akilisikiliza kano lake akaona katika hali kama hii na taghayuri hii siwezi kwenda katika munajati llah. Ikabidi Musa afanye nini? Alimamu Al-Qurtubi na ulama wengine wa tafsiri watuambia fastaka Musa, Musa akapiga mswaki. Alipopiga mswaki harufu ile akaiondosha, ambayo hata Mtume akatuambia la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi almisk, harufu ile ya kano la mwenye kufunga sio kuacha kupiga mswaki, maana umeamka mswaki kupiga asubuhi kano lanuka, la, umejitegeza vizuri, lakini pap kwa ile kutokula na pengine na mingine ikawa kano limetagayar kwa sababu kama hizo, basi ile ni atyabu inda Allahi min rihi almisk. Sayyiduna Musa alipopiga mswaki kuondosha harufu ile, akaambiwa aongeze tena siku 10, wa atmamnaha bi'ashr wa waadna Musa 30 lailatan. Hii 30 lailatan ulamai wote watuambia ilikuwa ni huu mwezi wa Dhulqaada. Mwezi huu wa Dhulqaada ndio siku 30 alizozifunga Sayyiduna Musa baada ya kumalizika na kupiga mswaki kuondosha harufu ile, wa atmamnaha bi'ashrin, akaongezewa siku 10 zile za Dhulhijja, walfajri wa layalin ashr, fatamma miqatu rabbihi 40 laila katika suratul A'raf, na ndio katika suratul Baqara, wa idh wa'adna Musa 40 lailatan thumma ittakhadhtumul ajla min ba'dihi wa antum zalimun. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqaada ndio mwezi aliofunga Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, na baada ya kupiga mswaki kama namna tulivyoashiria, akaongezewa siku 10, watmamnaha bi'ashr, zikawa ni siku 40. Baada ya hapo ndiyo Musa akaenda akasemezana na Mola wake, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, mimi nimekuchagua kwa watu, birisalati, kwa risala zangu, kitabu changu nilikuteremshia. Na utaona Sayyiduna Musa katika Qur'ani ukipeleleza, Sayyiduna Musa ana Taurah, ndio kitabu cha Sayyidina Musa. Sayyiduna Musa ukisoma tena katika Qur'ani, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sasa ma hiya suhuf? Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sasa hii suhuf ndio ile Taurat, au Taurat ni kitu kingine na hii suhuf ni kitu kingine. Kisha katika suratul A'raf, wa alqa al-alwah, kuna na alwah ambayo imetajwa mara tatu katika suratul A'raf. Ma hiya hadhihi al-alwah wa ma hiya hadhihi as-suhuf? Idha kanat at-Taurat ma'rufa, ma hiya hadhihi al-alwah wa ma hiya hadhihi as-suhuf? Almuhimu ni kwamba Sayyidina Musa, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Dhulqaada ndiyo alomchagulia aufunge na akaufunga, kisha ikawa ni kuongezewa zile siku 10, atmamnaha bi'ashr, na ikawa ni 10 min Dhulhijja, fatamma miqatu rabbih 40 laila, miqati ya Mola wake ikatimia kwa siku 40. Mwezi wa Dhulqaada ndio huu tuko ndani yake, ambao ni wa kwanza katika al-ashhurul hurum, na vile vile wa kwanza katika al-ashhurul hurum al-mutatabi'a, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Sasa mwezi wa Dhulqaada ni katika al-ashhurul hurum, mwezi wa Dhulqaada ni katika ashhurul hajj, al-hajj ashhurun ma'lumat. Kwa hiyo Dhulqaada imeingia ni katika al-ashhurul hurum, Dhulqada imeingia katika ashhurul hajj. Angalia kama Shawwal mathalan, Shawwal ni katika ashhurul hajj, lakini si katika al-ashhurul hurum. Muharram ni katika al-ashhurul hurum, lakini si katika ashhurul hajj. Lakini Dhulqada ni katika al-ashhurul hurum na vile vile ni katika ashhurul hajj. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqada ni katika al-ashhurul hurum, ile ambayo Mola ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Islamu atajawub maa hadha al-amri al-ilahi, tusifanye dhulma katika miezi hii minne, ukiwamo mwezi kama huu wa Dhulqada, bali katika hii mitatu iliyofuatana ndio wa kwanza. Si maana kwamba tukimaliza miezi hii tuingie katika dhulma, la, lakini ikiwa wakati wowote tukataza dhulma, basi katika miezi hii tujichunge zaidi. Ndio mmoja akapiga mfano, tukimaliza, lau kuna watu wawili waambiwa huyu ameiba saa sokoni na huyu ameiba saa ya msikiti, wote ni waizi na wote walichoiba ni saa, lakini huyu ni saa ya msikitini, ule ni saa ya sokoni. Wewe utaka kumwona ni adui zaidi katika wawili hao ni nani? Utatoa fatwa hata kama si mufti wewe. Ah, huyu ndo hatari. Hatari vipi? Si wote wameiba saa, wote wana sifa ya wizi, na huyu hakuiba gunia, ameiba saa, na huyu pia ni saa, na pengine labda zimefanana, lakini huyu ameiba saa ile msikitini, huyu ameiba saa sokoni. Utamwona huyu ni adui zaidi kuliko yule aliyoiba saa sokoni, na wote ni waizi. Kwa hiyo ukifanya jarima katika al-ashhurul hurum, sio kwamba miezi mingine umeruhusiwa, lakini itakuwa ni hatari zaidi, kama mfano huu ambao kwamba tumeutaja, huyu ameiba ndani ya msikiti, ule ameiba nje ya msikiti, wote wameiba, lakini mwingine akaonekana ni mbaya zaidi, ni adui zaidi, ni mchafu zaidi, ni muovu zaidi, sababu kulingana na pale mahala penyewe na kulingana na ile hali yenyewe. Tumuomba Mola atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumezungumza na kutetema kwa sababu tuko mbele ya mlezi wetu, mwalimu wetu, shekhe letu Alhabib Said Ahmad Badawi. Kama tumepata walillahi alhamd, kama kuna makosa yatarekebishwa hata kama ni baada sala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.